Ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahshai wal munkar. Enyi watu, msifuate hatua za shetani. Yoyote atakayefuata hatua za shetani, hakika shetani atamuamrisha machafu na maovu. Tuko wakati ambao kwamba ufisadi umekithiri, chanzo ni hasira. Anayedhulumiwa amedhulumiwa kwa kuwa yule aliyemdhulumu alikasirika. Ndoa zimekosa watu kudumu ndani ya ndoa kwa sababu ya hasira. Mambo yamezidi kuharibika kwa sababu ya hasira. Tuko kwa wakati ambao kwamba mtoto anapata ujasiri wa kumpiga mzazi wake kwa sababu amekasirika. Kwa hivyo hii hasira imeweza kuchangia maafa makubwa na ufisadi mkubwa katika ardhi hii. Na lau mtu ataweza kuziwia hasira zake, basi ataweza kuhifadhika na shari nyingi sana. Kwa nini hii hasira iwe ni chanzo cha maovu yote? Kwa sababu siku zote hasira zaletwa na shetani, na hakuna sehemu shetani atakuwa isipokuwa atakulingania kwa machafu. Hamuoni nyinyi mtu anapokasirika macho yake yanakuwaje? Yanakuwa mekundu. Allah ni mkubwa sana, aliyejalia mtu aliyotulia macho yake kuwa meupe na yenye kupendeza, na mtu aliyokasirika macho yake kubadilisha rangi na kuwa mekundu. Hii yote ni alama ya ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa ukiziwia hasira zako, kwanza umepigana na nafsi yako. Ukiziwia hasira zako, umepigana na nafsi ya yule aliyokukasirisha. Ukiziwia hasira zako, umepigana na karini na shetani wa yule aliyokukasirisha. Ukiziwia hasira zako, umepigana na mtu yule aliyokukasirisha. Kwa hivyo mwenye kuziwia hasira amewapiga watu watano kwa mpigo mmoja. Kwa nini huyo asiwe shujaa kushinda yule mwingine? Kwa hivyo Islamu aliyemiliki hasira zake, bila shaka huyo ndiye aliyefaulu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.